Nimesema fungua mlango wewe. Fungua mlango. Yaani nakuvunjia mlango na si unijui wewe. Wewe unaweza umeenda hapo umeyakanyaga, nakwambia umeyakanyaga. Unakwambia fungua mlango. Wewe nifahamu wewe. Unafungua mlango nifungua mwenyewe. Nakuuliza, unafungua mlango nifungua mwenyewe.
Yaani dada, haiwezekani atoke huko ndani kwanza. Ni kwanza maana ananichanganya, atonifanyia atoke, anajificha nini huko ndani? Yaani haiwezekani kabisa.
Wewe niachie mimi. Yaani usikayakanyaga kayatimba. Mimi leo namuonyesha. Yaani katulia na upika afu na upakua mwenyewe. Yeye mbona mpaka aseme? Wewe nakwambia mlango utafungua nakwambia. Yaani utafungua mlango. La sivyo utanijua mimi nani.
Mganga Tupoke amekasirika leo, moyo wake umejaa huzuni isiyoisha. Irene White amesema kwa ujasiri, nataka kutoa mimba, ndiyo kauli yake.
Yaani umezoea sana. Nakwambia toka huko ndani.
Tupoke akasema kwa sauti ya uchungu, maisha si mchezo, usifanye haraka.
Wewe mlango unafungua na uvunje. Yaani mwanaume mzima umekaa hapo. Hivyo wewe ni mganga, wewe ni mganga uchwala. Una kazi ya kuwapa tu mpaka wake za watu wajikuta nani wewe? Unajikuta nani nakuuliza? Mwana alivyokuwa mfupi kama vile Piriton. Nakwambia mimi nitakunyoosha na mwaka wako umeyakanyaga. Umeingia kwa familia yangu. Nakwambia utasema. Mbona toka bado yaani bado hujasema, nakwambia mwaka huu nitakunyoosha. Unanijua mimi vizuri? Yaani na uganga wako sikuogopi, unitishi upo. Na wewe uganga wako upo nyonyo. Nakwambia mimi nitakunyoosha. Nakuuliza unichukuliaje wewe? Sinaongea na wewe.
Roketo, imebaki siku moja. Jiandae, kifo chako chaja. Nadhani umepewa taarifa zangu. Sasa basi, nakuja. Nakuja Roketo. Nakuja Roketo.
Kaka, umenistua sana. Sio kawaida yako kaka, yaani unakuja hata bila taarifa kaka. Yaani kutoka tu nashangaa mtu huyo hapa kama mzimu blaza.
Hamna kaka, hapa ndo nimepita hapa kwako. Naenda zangu kazini. Nimeamua tu nimpitie mdogo wangu nimuone asubuhi.
Karibu sana kaka, sikuja kuniona. Ila sasa mguu wako kama vile una bahati mbaya. Yaani tangia alivyorudi Beatrice hujawahi kufika hata nyumbani, afu leo ndio umefika na Beatrice naye hayupo na ametoka kidogo.
Mdogo wangu, inaonekana mi na bahati mbaya. Kwa sababu gani? Tangu Beatrice arudi sijamuona wala sijawahi kumkuta. Kila nikija nakuta hayupo. Sijui lini nitamkuta tena hapa nyumbani, maana nimemisi kweli, nimuone tu. Sasa akirudi mwambie kwamba kaka alikuwepo, anatamani sana akuone ili akusalimie. Anaonekana mtoto anatembea sana.
Useme nini kaka? Yaani utakuwa mwisho hata kuingia mbinguni. Kwa hali jinsi ninavyoona hii, utakuwa mwisho hata kufika mbinguni.
Amna kaka.
Sasa useme nini? Chukua hata viti tukae basi. Una haraka sana kwani?
Mimi nawahi majukumu ndugu yangu. Si unajua tena hapa ndo kumesha kucha tayari, tukaangalie angalau mkate ndugu yangu.
Okay, sawa, afu nimekumbuka si kitu muhimu sana. Maana mimi mwenyewe hapa nilikuwa nataka nitoke ili nije nikuone. Hivi kuhusu habari ya shemegi imefikia wapi mpaka sasa hivi kwani?
Kuhusu shemeji yako, labda niseme asante Mungu, maana Mungu ndo anajua kuipigania haki yangu mimi. Yaani hapa tunavyoongea mimi na wewe, anaweza akarudi kesho au kesho kutwa, kwa sababu mambo nimeyaweka sawa. Natamani sana nimuone mke wangu, ila mpaka sasa hivi bado sijamuona, lakini jambo linaenda vizuri. Hapa nilipo anaweza akarudi muda wowote.
I say, litakuwa ni jambo jema sana. Unajua nikwambie kitu kaka. Kusema kweli kwamba shemegi mimi nimemisi uongo sana. Ila akirudi, yani akirudi, hiki kipimo alichoondoka ndani ya siku mbili tatu hiki hapa. Mpaka umenyoka na kwambia ulivyokonda. Naona ndevu ndio zimenenepa tu rafiki yangu.
Wewe acha bwana, mambo magumu. Yaani mboga mimi, ugali watoto mimi. Yaani hapa nilipo Nimeisha.
mpaka kitambi kimekutoka.
Kaka, nimeisha hapa, nimenyooka.
Ila useme nini? Mungu Bwana huwa hamtupi mja wake.
Ndio.
Na kilichopangwa na Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha.
Ndio.
Ninachokiamini mimi, kama endapo si shemegi akirudi, I say, vitu vingine huenda kweli wewe mwenyewe ulikuwa na changamoto kidogo. Kama ulikuwa hutoi hata pesa ya mboga inafanya mpaka shemegi anaenda anachukua mikopo, hili jambo lirekebishe kaka.
Nimejifunza kaka. Nimejifunza mdogo wangu hapa, nimenyoka kama nyororo ya ng'ombe. Wewe niache tu hapa nilipo, yani natamani nimuone hata kesho.
Pole sana.
Wewe acha.
Punguze mapepo. Sasa najua ulikuwa unaenda sasa kazini. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa natoka hapa. Kwa hiyo tunaweza tukatoka.
Twenzetu bana, maana mimi hapa muda ushanitupa mkono.
Au sio? Kumbe nishafunga leo sasa, kama nimesahau rafiki yangu.
Na wewe bana, vipi mdogo wangu naanza kuzeeka sasa hivi?
Nalo niambie Queen, mbona hufiki dukani? Mimi nishafika muda tu.
Shoga yangu, nakaribia kufika jamani, mbona nakuwa nakufa sana? Muda tu sio mrefu nafika hapo dukani.
Changamka na wewe na zawadi yako.
Zawadi tena jamani? Haya.
Kwani unatumia kinywaji gani? Yeyote. Haya, changamka na kusubiri. Haya. Wewe nipe hizo soda, mtu mwenyewe anakaribia sasa hivi. Changamka sasa.
Shamsa, unajua hicho kitendo unachokifanya sio kizuri kabisa. Eh? Kumbuka unamuua mtoto ambaye hana hatia.
Sio vizuri kumshauri mwenzako ujinga kama huo au kumfanyia mwenzako kitu kama hicho.
Sisi ni watoto wa mjini bwana. Mambo ya kulealea mimba sasa hivi hapana. Mimba yenyewe hiyo aliyopewa haelewi mume ni nani, mara huyu mara Mwarabu mara mzungu. Hebu nipe bwana hiyo soda mimi.
Sio vizuri kabisa. Hata maneno ya Mungu yanapinga kutoa kiumbe ambacho hakina hatia. Usimfanyie mwenzako hivyo. Kumbuka kuna mambo hayo matatu: kuna kifo, kuna kumharibia mwenzako kizazi chake, afu kuna mambo mengi. Kwa nini unamfanyia mwenzako hivyo? Je, ingekuwa ni wewe ungeonaje au ungechukuliaje? Hmm? Sio vizuri kabisa kumfanyia mwenzako hivyo, unamhatarishia maisha yake. Yale ni maisha yake. Je, kizazi chake kikiharibika, aya, atafanyaje katika maisha yake baadaye? Sasa anataka kupata mtoto, kizazi kishaharibika, huoni kama atakulaumu wewe? Kwa nini umlazimishe mwenzako kama hataki? Kwa nini umforce eh? Yaani kwa nini umfanyie kitendo ambacho ni kibaya? Sio hivyo, usimfanyie mwenzako hivyo, Shamsa.
Agi, fanya kama nilivyokuambia. Tumepanga afu leo nimefika hapo unaanza kunipa ushauri. Kwa nini usingenipa huo ushauri toka nyumbani kwenye simu? Nimekuja hapa tutimize mpango wetu. Hicho hicho ndo nakitaka. Nipe hizo soda.
Sawa, acha nifanye kama unavyotaka, ila kumbuka
Hapa no ushauri. Agi, muda, hebu acha.
Utakuja kunikumbuka baadaye. Haya,
Hebu nipe unicheleweshea.
Ehe, hapo hapo simamisha miguu yako. Kwa hiyo umekuwa mtu wa kuzurura mitaani siku hizi. Ukiamka asubuhi ni kuzurura kila mtaa wewe uende, au ndio umeanza tena makucha yako sasa hivi? Nimepika chai asubuhi hujanywa, ugali hujala. Niambie umekula wapi?
Toka siku ile tumegombana. Yaani nimekuwa mtu wa kutapatapa. Yaani nalala mpaka jalalani saa zingine. Vilabuni ndo nakesha. Oh, mke wangu mimi nilikuwa naomba nisamee mke wangu, turudiane tu. Rudi nyumbani tuendelee na maisha mengine.
Kwa hiyo leo ndo unajua kwa kabisa namkosea mke wangu. Yaani leo ndo umeona una makosa mengi. Wewe mzee una vituko wewe, unachekesha. Hii, Mungu wa Israeli. Yaani leo ndo umeona kabisa umekosea na sikusamee. Yaani tuendelee hivyo hivyo, yaani unavyotaka hivyo ndo twende. Yaani wewe zurura mtaani, maliza kijiji kwa kuzurura. Lala majalalani, sijui unalala dampo, sijui wapi utajua mwenyewe. Usipokunywa chai mimi nakunywa, usipokula ugali mchana mimi nakula, usiku haka sina hata shida mtoto wa mwenzio. Utajijua wewe mwenyewe na shida zako hizo za kuzurura ovyo. Mwanaume mzima huna hata aibu.
Changamka na wewe.
Hey. Jamii isikie. Mzazi ndiye kioo cha mwana, lakini kioo kikivunjika, mtoto ataona nini? Mzee Likoma watu walimtegemea, wakidhani hekima ndiyo angesambaza, lakini matendo yake yameleta maswali. Badala ya maadili yanapanda ukosefu wa haya. Queen ni binti anayepitia majaribu. Shamsa Lady anamshawishi atoe mimba, lakini binti akasema, sitakuwa muuaji, nitamlinda mtoto niliyembeba tumboni. Hapo ndipo mzazi alipaswa kusimama, amshike mkono, ampe njia ya kweli. Lakini kilichotokea kilisikitisha wengi. Badala ya maonyo akaongeza makosa. Mzee wa kuigwa hapana, tafakari kwanza. Mzazi afundishe mema, si kuongeza mabaya. Mtoto akipotea mshike kwa upendo, usimpeleke njia ya aibu na maovu.
Alimsikia binti akiongea kwenye simu.
Yaani ungekuwa na akili, ungerudi nyumbani ukaja ukaniita tukakaa chini tukaongea, sio kuongelea barabarani. Yaani umeniona sasa hivi hapa nina safari zangu, wewe sijui umetoka wapi kuzurura huko ndio unisimamishe hapa uombe msamaha. Kwa lipi?
Yaani hapa
Yaani ungekuwa unajua kabisa kwamba hapa nimemkosea mke wangu, nirudi zangu nyumbani usizurure. Tukae chini tuitane ndani uniombe msamaha. Hayo yote umeyataka mwenyewe.
Yaani mke wangu.
Wewe mtu na uzee wako huo unakuja eti tena unamtuma mtoto wako. Hivi maadili ya wapi hayo? Unamfundisha nini huyo mtoto? Sasa wewe kama unataka msamaha, tutakutana nyumbani, wewe niache mimi na safari zangu.
Maadili haya ni ya mabovu.
Na wewe endelea na mambo yako, tutakutana nyumbani. Kama unaendelea kuzurura, safari njema. Na mimi niondoke ninapoenda.
Mke wangu, yani hapa ni mguu huu ulikuwa wa nyumbani. Yani nilikuwa nakuja nyumbani leo. Sema ndio hivyo tu. Naomba unisamee mke wangu. Nilikuwa nakuja nyumbani. Uendelee na maisha mengine.
Wewe endelea na safari zako na mimi niendelee na safari zangu. Sitaki kunichanganye. Kama una shida na mimi tukutane nyumbani.
Kwanza nina kazawadi kako. Yaani ukishanisamee na kazawadi kako kazuri sana nimekuandalia. Wazungu wanasema special for me. Umo umo. Mke wangu tu nisamee. Unajua tena mimi na wewe tumetoka mbali. Ulipata lile litoto. Sio kazi. Tumetoka mbali sana.
Yaani wewe kwanza ungejua mwenzio sasa hivi maisha yangu yalivyokuwa. Yaani maisha magumu. Yaani hata nikitamani kitu sina hata hela. Yaani sielewi kiufupi.
Usijali shoga yangu, ndio nimesharudi hivyo. Yaani vyote unavyotaka niambie, nitakupa kwa wakati.
Ah bwana, Agi mambo.
Hebu mpe soda huyu.
Soda gani? Nipe moa game ya bomba hiyo.
Mpe mo passion.
Wewe usinipangie soda ya kunywa kama vipi na gaidi.
Mpe.
Yaani nipo chini ya miguu yako. Yako unajua tena tumetoka mbali. Naomba unisamee mke wangu. Unataka kuniambia ungekosea wewe mimi nisingekusamee? Naomba tu tusameane mke wangu. Mimi nakupenda sana. Sasa nimekaa huko vijiweni. Nimejuta sana.
Sasa unanichelewesha. Toka mimi nipite hapa.
Maajabu kabisa. Haiwezekani unisukume. Mimi ni mme wako. Hata kama nimekusamee, nimekusamee tena. Hata kama nimekukosea, umo umo. Kwa mke wangu narudi leo nyumbani. Tena wanasema utu uzima dawa. Sasa hii sio dawa. Naona kama ni dozi.
Tangazo hili ujue kuna jambo. Kwa wale wasiofuatilia movie zetu, tutawafuatilia, na kama unataka andika Chinangali Film utatuona. Tangazo, tangazo.